Good afternoon. An update. Hapa sasa mahali imefika, pesa yenye inapeanwa huku ni yetu. So kazi yetu saa hii ni tukipata mtu anapeana pesa, sababu pesa ni yetu, tunamnyang'anya na tunashare na wananchi. Hii pesa siyo yenu, Kindiki. Hii pesa ni yetu. These are our taxes, eh? Hii ni pesa yenye mnatupora kwa SHA. So tukiwapata, vile tu tunawapata, mjue pesa ni yetu na tunachukua. Tunachukua, my friend. Hata hiyo security mko nao ni yetu. In fact, hiyo security ndio inatuelezea mahali mmeficha pesa. So muendelee hivyo hivyo, leteni pesa mingi tukule, hata tukojaa mazee. Good afternoon. Tushajua CS Ruku na Kinari Alice Wahome. Tumejua mahali mko na mko na marked ballots na mnakuja kuzistaff at around 4 to 5 p.m. We are very much aware. Na usifikirie sisi ni wajinga, tuko ground. So mumark ballots, lakini at the end of the day mtaenda kupea watoto wenu wazisome ama nyanya zenu wakawashe nazo moto. Hiyo upuzi hamutatubeba. We are very serious. We are saving the country.
Now I'm here to keep you updated on what is happening in Mbeere North. Sasa Karinda, Governor wa Embu Cecily Mbarire wakiwa na Runyenjes MP Eric Karemba walikuwa wameenda Kaungu Primary School, hiyo polling station. Walikuwa wamejaribu kwenda na ballot marks ballot papers kwenda kuongezea, lakini watu wa Ndhawa hapo polling station wamewafukuza, they have chased them away. Walikuwa wameenda hadi the IEBC officials wenye wako saizi, I will post the video there. Walikuwa wameenda na goons, lakini wamekuwa overpowered na the people. I told you, even if the government is trying, hata wajaribu nini, the people of Mbeere, they have decided they will vote and protect their votes. That is what is happening here. There is a video, ndio hiyo video akifukuzwa, na ndio hiyo video wakati walikuwa wanataka kuiba hiyo ballot waweke zingine. Lakini the people wameprotest, wamewafukuza, chaos. Lakini saizi iko contained. I'll keep you updated.
Ka msiamke. Tuko nayo imesiliwa. Ballot box imesiliwa. Iko hapa, iko haijaenda mahali, ballot box imesiliwa iko hapa.
Siko hapa injaenda iwezi enda.
Tehera nduka tutigaguthanĩrio nawe.
Aya, updates, more updates. Tumetoka Ishiara. Polling station inaitwa St. Peters. St. Peters ACK. Speaker, huyu speaker wenyu anaitwa nani?
Sasa
Josiah Dhiriku, Josiah Dhiriku. Alikuwa amekuja na pesa na V8. Lakini maneno imekuwa controlled. Lakini wameshika gari moja yetu na wameshika watu wawili, wamefungia na wameshikwa na presidential escort unit. Wamefungiwa Ishiara police post.
Ishiara police post ni hapo tulikuwa
That is what they are doing. The government is determined to manipulate, to blackmail people, to bribe and to use all means to win this by-election. Lakini we are 98% sure that the people, na watu wenyewe ndio wametuconfirmia, they are even bribing voters outside. Wakijulikana juu na waogopi, wakijulikana wakiona mkituma watu wenyu waangalie, wakileta shida wanaenda. They are not even afraid, they are not hata waogopi. Na tumeenda kujaribu, wameenda kujaribu kutoa wale watu ambao wameshika hapo Ishiara. The OCS, the police wamesema wao kwa sababu ni presidential escort wamewashika, they have no authority ya kuwatoa, hawana kabisa. Actually they don't even have a problem with us. Ati the presidential na ndio hiyo, that is why they brought those people here. They are commanded hadi wao wenyewe waachilie. But anyway, we are doing good. We are doing good.
Ile kibarua iko saizi ni kulinda kura and we will do that. Hata wajaribu kutu intimidate, hata wajaribu kufanya nini. Actually, we are very broke to buy fear. We don't have money to buy fear. We don't.
Hii kiti ya Mbeere North ai inafanya watu wengine wasilale, na tunajua hii ni mbinu za Kithure Kindiki. Yaani gari ndio hii hapa ilikuwa imebeba kura pale iende ika marked ballot papers, eh? Ati waende wakaongezee kule. Tunawauliza kwanza, hii makaratasi walitoa wapi? IEBC, IEBC, you have failed. Yaani mletewe makaratasi ya kupiga kura na mnapeana huko kwa watu wengine ndio wapate chance ya kustuff those papers. Hey, yenyewe mmetuangusha sana bana. Mmetuangusha sana.
Sawa. Toa, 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 toa. Toa.
Mmeona design yenye akina JB Muturi, Justin wanalinda votes huko Mbeere. After voting they are not going away, they want to see the whole process. Kama kuna mtu analeta mchezo wanakufukuza, eh? Leo ndo nimeona JB Muturi akishika mtu bwana kwa shati, eh? Toka hapa. You are not a member of this constituency. Sijui you are not a member of this polling station. Kumaanisha Mbeere is too hot. They have to protect it because they know the verge of leaving it unprotected. Sio kupiga kura tu, na pia ku make sure kwamba hii kura yako yenye umepiga imeingia ndani venye unataka. Aliamka asubuhi akakuja hapo Mbeere. You know now the Mbeere is among the hottest by election cities ambayo zinafanyika leo, followed by Malava, then also Kasipul. Yes, so it is very hot. They have to protect those votes, not just voting and going away. They have to make sure that their candidate, Karish, against Wamuthende, wins at all costs if it is free and fair election.
Pale Mbeere North manze, vita imechacha, imechacha bana. Yani ukionekana tu na clue, yani kuna vile unalipwa. Hey, manze, acha tukwambie nayo na kuna msa amepigwa hapo vibaya sana, kuna msa amepigwa vibaya sana. Hebu, na hiyo clip ina trend bana.
Unajua mko na nani?
Bunge la Githurai. Bunge la wananchi ya Githurai.
Kwanza nyamaza. Kama mtu hana kura yoyote ya pale ndani asiingie tafadhali. Kama si mkubwa yeyote mahali.
Umepiga kura?
Kama si mkubwa tumeruhusu watu waingie. Lazima tu. Hii nayo tushawina hata. Tunangoja tu account. We are waiting for the tallying.
Na gari isipite hapa. Gari isikae.
Tulifunga gate kitambo.
Sawa sawa.
Reke ngwire makuona na metho haya.
Oh, okay.
Hii ni one term slow. Na it's inevitable.
Na iko kwa damu.
Hii kwanza uliona mimi hata sijakula, niko hapa.
Hii sio kitu ya kuwekwa.
Hata kama ni saa 8 usiku niko hapa.
Sawa.
Karibuni kwetu ni hapo.
Sawa.
Karibuni muingie. Any video.
Huyu au achana yeye. Ni Waruku. Eh? Ni Waruku huyu. So iko free and fair, si ndio? Good. Hiyo ndio tu tulikuwa tunataka kujua. Sawa, pamoja sana.
You're not supposed to wear a party color. It's because you're not supposed to influence the
The voters. That is voting.
Keroka, get out of here.
Yeah, period.
This is better.
Period.
This is better. Keroka, you must get out of here.
Ije, ije, ije.
Kenya kuna sheria bwana. Kuna sheria. What we have told him, you cannot come into the polling area when you are donning party colors. Yes. If he is an authorized agent, or even indeed is a whatever kind of person, even observer, he must come wearing other kind of clothes, not coming wearing donning party colors.
But was it?
I mean, you can see I'm not wearing DP colors. Yes, this is a law.
Raise the matter to IEBC.
Yes, but the guy is there. The guy is just meek. He's doing nothing.
Okay.
We have not seen this kind of thing.
Thank you.
Yes.
Do you know the name of the member that you've chased out?
Kiruga. MCA.
Kiruga, I know him. This is a boy. There are those guys I see. You always see them at State House waiting for handouts from William Ruto.
To be heard without being compromised or people being intimidated.
What's the problem?
Ametoka Nyeri. The problem is we have people who are wearing party colors and they are bribing people so that they cannot, so that they can divert the will of the people. People of Mbeere, this is the time to rescue.
Tuko nayo imesiliwa. Ballot box imesiliwa. Iko hapa, iko Haijaenda mahali, ballot box imesiliwa iko hapa.
Hapa ijaenda.
Tahera tutigagũthanĩrio nawe.
Guys, nawaambia huku by election ni makimbizano tu. Malava washaanza kuchoma magari, Narok ndio hao ni mangumi tu, Mbeere ni kimbikimbi everywhere, Kasipul ndio hao ni kuumana mpaka na meno. I don't know what is happening. Whoever is sending these goons to disrupt elections, wewe tunakujua wewe, Kasongo na Kindiki. Ai.
Oh yes, hello guys. By the way, huko Mbeere constituency madhi, bado nini inaendelea, uchaguzi inaendelea, but kuna watu wametumwa huko kuweza kuconvince voters ati waweze kupatia Muthende, na hakuna kitu kama hiyo. By the way, kuna huyu jamaa, huyu MCA wa Thinga ambaye amepatikana na mtu anaitwa Justin Muturi, amepatikana huko akiwa na marangi ya UDA na akatolewa nje. Kwa hivyo wale watu wa Mbeere North, muhakikishe hakuna mtu ana convince voters. Saa hii mambo ya kampeni imeisha, kwa hivyo tunasema ni Karish tosha. Kwa hivyo iwapo kuna mtu ako hapo na ana convince voters ati waweze kuchagua Wamuthende, hakuna kitu kama hiyo. Na iwapo UDA wametuma watu pale, hiyo tumekataa. Na iwapo kuna watu pale wanataka kuvua vurugu pale, muhakikishe ya kwamba hao watu mmedeal na wao vilivyo, hadi watu wapige kura vizuri vile inatakikana, bure kabisa. Na hata sisi tunakuja huko mbio sana, ndio tupatiane security huko, tuhakikishe kila kitu imeenda vizuri na kila kitu iko sawa kabisa. Karish tosha, kwani iko nini?
Zakayo, mimi ni mkaaji wa Siakago, Mbeere North. Mimi na uanga nafuatia uanga nachaguana kwa kituo cha Siakago Social Hall. Nimechaguana na uchaguzi wote ulikuwa kwa usalama, ulinzi ulikuwa sawa na watu wamechaguana kwa usawa.